Pole sana msiba.
Ah, si asante ndugu yangu.
Posti yako ya mwisho ulisema ni siku moja tu umetoka kuonana naye na mlikuwa location mna shoot.
Ya kabisa, sababu ni mtu ambaye naweza tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu, wanne, watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye. Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho hakihusiani na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushoot, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia yenu, kwa sababu tayari umesema umehusika kwenye masuala mengi zaidi. Pengo gani umeliona zaidi, pengo kubwa gani?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona hazifiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo tuko tunazifanya nafikiri itakuwa ni pengo kwetu, kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Ni kuna muda tukawa tukishoot unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa, sisi tukaendelea hivi, lakini ndio hayupo tena, tayari ni pengo mzee. Kwa hiyo naweza kusema tumeumia sana.
Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako haijui. Ya, kama una kitu unataka ukifanye basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Charles yule. Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake. Akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design. So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye. Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifuate tupige. Wewe huna haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hivyo. Kabla hujafanya ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza kusema kama kijana, ukiona kitu unataka ukifanye leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nini sisi nitafanya hivi. No, wewe kama unafanya fanya, huwezi kujua kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema. Sawa tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Said, pole sana.
Shukrani sana.
Ni pengo kubwa sana kwenye industry.
Yani sio katika wachekeshaji tuko wachache sana, tunavyozidi kupungua kakaangu. Ile nguvu ya kusukuma industry kuwa kubwa na yenyewe naona inazidi kupungua.
Ulikuwa una ukaribu gani zaidi na Chama?
Haya, Charming mimi ni pamoja kufanya comedy mimi, lakini pia mimi nilikuwa shabiki yake. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda zile motivation zake, nilikuwa nikizifuatilia. Lakini pia nilikuwa nafuatilia hata zile anazofanya na kina NDARO. Nilikuwa nikifuatilia. So taarifa ya kwanza mimi nilipata kwa NDARO, akaniambia amefariki. Before hiyo hata NDARO ni jirani yangu pale, alikuwa ameniaga naenda kushoot kina Charming, sasa alipokuja kuniambia tena kesho yake amefariki. Kweli inatia huzuni, inatia simanzi, inatia mshtuko. Makosa cha kusema unabaki
Hivi huwa mna kawaida ya kuonana comedians au leo imetokea ni kwa msiba?
huwa si tuna tabia ya kuonana ila sio wote kwa hiyo. Kwa mfano inategemea ni tukio gani, unaweza kutukuta tunakuwa kwa wingi ila sio kama huwa leo. Na sehemu nyingi huwa tunakutana ni zile sehemu ambazo zinakuwa ni za starehe za nini, lakini hii ya leo tumekutana wote, yani kwa sababu kila mtu unakuja ukidhani wewe ndio unafika wa kwanza, kumbe kuna watu unawakuta kabisa. Imagine mpaka mtu aliyekuja kulala amekuta watu kaka. Kwa hiyo yani mimi cha msingi tu ni kuwahusia comedian wenzangu tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, tupendane. Kukoseana kupo, tusahau yale makosa tunayokoseana. At the end of the day tuzidi kusonga mbele, lakini pia mbali na hizi kazi tusiache kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi kazi zinaisha. Lakini kitakachokutuokoa ni ibada. Kwa hiyo tumrejee Mwenyezi Mungu tukijua kuwa hatutaishi milele hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Pole sana msiba.
Asante, nimeshapoa.
Umeupokea kimapokeo gani msiba huu ukiwa ni kijana mwenzako kabisa?
Msiba mimi umeniumiza kwa sababu ni kijana mwenzangu, kijana mdogo zaidi, lakini pia aina ya kifo chake pia. Unajua alikuwa anaangalia movie akapata stroke and then akapoteza fahamu, daktari anakuja kuthibitisha mtu amefariki. Ni kifo ambacho yani lazima tuogope kwamba tunatembea na vifo muda wote na wakati wote tunaumana.
Nikikumbuka kwenye msiba wa Haitham ambaye alikuwa msanii wa Bongo Flava, kuna maneno uliyazungumza wakasema kwamba usiishi au uishi pia kumsaidia mtu, kwamba usijione kwamba yeye ni mtu kitu zaidi. Hatujamaliza hata wiki kadhaa msiba huu umetokea. Pengine hii inazidi au inazidi kuwapa funzo pia comedians kwenye maisha ya kibinadamu na kwenye maisha ya kufanya kazi.
Yaani hapa tunazidi kukumbushwa kwamba yani hatuna ujanja wowote kwenye hii dunia, sisi ni wageni. Yaani hapa sisi wote ni wageni. Hizi habari za kusema kwamba unaanza kujimwamba fai, unaanza kuwaona wenzako wa nini, umepata nafasi fulani kwenye maisha, unakuwa una dhuluma, Unanyanyasa au umepata cheo fulani, yani unajifanya ni kama ni mjanja sana kwenye hii dunia. Hii dunia sio ya kwetu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tunazidi kuambiwa, tunazidi kukumbushwa kwamba tuishi tu katika kweli, katika kupendana, katika kushirikiana, kwa sababu muda na wakati wowote kinasanuka. Ni muda na wakati wowote. Umenipata vizuri? Unaweza ukasema mimi baadaye bwana nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe dakika mbili zijazo ya upo. Hivyo.
Ujumbe kwa vijana.
Tunaishi ili tuishie. Umenipata vizuri? Tunaishi tuishie. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujua tatizo la mwenzako, unajua kujua tatizo la mwenzako pia ni bahati. Ukipata hiyo bahati ya kujua tatizo la mwenzako, mwenzako anapitia nini, play part. Hata kama hauna msaada ule wa moja kwa moja wa pesa, jaribu hata kuweka nasaha zako au njia zako kwamba apate msaada kwa namna fulani. Kwa sababu mimi kifo cha marehemu, though sikuwa naye karibu sana, lakini baada ya kurejelea maudhui yake matatu manne yaliyopita, unakuja kuona kabisa kwamba huyu mtu kuna kitu kilikuwa kinamsumbua na alikuwa nacho, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake. Kwa hiyo pia mtu ukipata tatizo, jaribu kushirikisha mtu wa karibu yako au namna yoyote ile. Kama ni tatizo la kitabibu, jaribu kushirikisha madaktari. Mbona kuna watu wanatibiwa tu bure, ni kwa sababu ya uwazi. Lakini pia ukipata bahati ya kujua tatizo la mwenzako, jaribu ku play part kumsaidia.
Shukrani sana. Ukiwa kama TikToker umepoteza TikTokers mwenzenu pia.
Mimi naweza nikasema kwamba kifo ni sehemu kubwa sana ya maisha ambayo binadamu wengi natuzunguka, ambayo hatujui kesho yetu ni lini. Mpaka mimi labda kufika hapa, nadhani sisi ni vijana ambao tulikuwa tuna share content moja sana, kwa sababu ni kwamba wengi tumekuwa karibu, labda hatukuwahi kuwa karibu, lakini hivi vitu ambavyo vinatufanya vinatusogezea watu kwa ukaribu sana. Ukiangalia kama Shami ni kwamba hakuwa mtu ambaye labda tulikuwa ambao tumebadilishana namba, ambao tuna maongezi ya muda mrefu, lakini ni watu ambao tulikuwa tunakutana kwa sababu kama hivyo kuna events na nini, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatukutanisha, au pia kazi zetu ambazo tunazifanya kama hivyo kwenye TikTok na nini, ni kwamba content inaweza kutukutanisha na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kifo hichi pia inatupa pia kutukumbusha kwamba sisi ni binadamu na wakati wowote ule jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni muhimu kuomba sana Mungu atupe sasa sisi vijana sasa hivi, kwa sababu vitu vimekuwa vingi sana vijana sasa hivi. Wengi ndio tunaona tunakufa mapema kabla, ambao ni kawaida ambao hatujazoea hivyo. Zamani kupata vijana, mtu ukisikia kifo unaogopa, ukiona jeneza unashtuka, lakini ni vitu ambavyo vipo na inabidi tukubaliane kwa sababu ni maandiko, ni kwamba kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo hii ni safari ya mwenzetu, na sisi tuombe Mungu, hatujui safari yetu ni lini. Inaweza kawa hapa kati yetu wengine wasifike jioni ya leo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna point umeizungumza hapo, watu mpo kwenye cycle moja lakini hamkuwahi kuwa mnawasiliana. Pengine kuna funzo utakuwa umelipata hapa, kwa sababu inawezekana labda mimi watangazaji wenzangu nisiwasiliane nao wakati nipo nao katika session moja. Vipi mtakuwa mnaishi sasa hivi kuhakikisha mnajenga sasa huo ushirikiano, sio matukio tu ndio mwe mnakutana?
Okay. Hiyo inatokana na ni swala la muda. Unajua wengi tunasema tunakutana hivi. Nadhani hata wewe kati ya hao ma presenter wenzio wengine mmekutana kazini, na imani kwamba sio wote ambao una namba zao. Wengine utakuwa pia namba zao hauna, lakini ni watu ambao mkikutana nyie ni watu wema kwenu, ni kwamba ni watu ambao mna share ideas, kwamba mnaweza mkashauriana kitu kimoja au kingine. Kwa hiyo ni kwamba swala la kwamba namba si moja kwamba ndio inadumisha urafiki ulio bora zaidi, ila hutu, kwa sababu ninapokutana ukawa naishi na watu vizuri, mimi naweza nikawa simjui, kwa sababu naweza pia nikapokea simu nyingi. Nadhani hata nyinyi hapa sio kwamba wengi mimi nawafahamu, lakini wai leo mimi nimekuja hapa hadi mnaongea na mimi, ni kana kwamba ni sisi ni vijana ambao tunashare hivi vitu kwa pamoja.
Shukrani sana.
Shukrani.